Nilikuwa mwezi wa tano, mwezi wa 11, lakini nikienda kufanya hivyo Mungu aliniambia bado nikuombee, nikatae karoho kaliachiliwa, neno liliachiliwa. Na sio tu kwa kazi ya Mungu, kuna mahali ulistruggle sana kwa maisha vibaya sana mpaka ukarudi kwenu. Sasa kwenu ni choro ya hururu. Lakini sasa Mungu akaniambia hata huu mwaka kibali ya kubarikiwa kwa mambo ya biashara. Mungu ananiambia ufanye biashara, utainuliwa kwa biashara na kazi ya Mungu utainuka. Utakuja kupata madhabahu yako ya Jesus Winner, lakini for now utatumika hapa. Haya, piga magoti hapa. Bibi yako ako wapi? Bibi yake akuje. Songa hapa. Nipe hiyo mafuta. Haya, inua mikono. Unalia. Lia, ni vizuri kulia. Hapo usipige, simama nyuma yake. Unaona hivyo umevaa? Kwanza ufange hivyo. Hata ukiwa nje ya kanisa, mzee ni kwa kuona na mavazi zingine. Haya, funua. Uguo niguo gũkaga. Hebu salimia mwenzako, mwambie hata wewe, mwambie leo utoke na baraka huko unatarajia. Naongea nikiwa juu ya madhabahu, guza mwenzako mwambie hata wewe leo utoke na baraka huko unatarajia. Ulikuja kamwambie, ulikuja kasimu kakiwa empty, lakini urudi kakiwa na baraka huko tarajia. Natabiria hiyo laini yako ya M-Pesa hiyo ilikuwa malikaliwa. Amen. Naongea na hiyo laini ya M-Pesa ilifungwa na shetani. Hakuna kitu inapataga. Leo ukitoka kwa madhabahu haya siku ya leo, tukisema may the grace, Mungu afanye jambo kwa hiyo laini. Mungu afanye jambo akupatie baraka haukutarajia. Hiyo ndio ninamaanisha. Salimia mwenzako mwambie patie hai chini. Hata kama hana imani, mtie imani, mtie imani. Mwambie leo utoke na baraka huku unatarajia. Upokee baraka huku unatarajia. Katika jina la Yesu. Hiyo kitu Mungu ananiambia nikiomba hapa. Ukihubiri uko sawa sasa. Sasa hakuna mahali wewe utastruggle kwa kazi ya Mungu. Na kimaisha utastruggle. Haya, tuketi chini sasa. Mungu abariki. Karibia nyuma yake. Wekelea mikono yako huko. Baba mtakatifu wa Israeli, wakati mmoja nilikuwa nimepanga Baba, kumbe ilikuwa mipango yangu Jehova. Na Mungu wa baraka ukaniambia ningoje kwanza nimuombee. Na wakati wiki hii tulikuwa tumefunga Baba, Mungu wa baraka ukaniambia sasa nikataa hiyo roho, na kuanzia leo Baba kusirago kwa kazi ya Mungu hata sirago tena. Bwana wa majeshi, na kushukuru kwa ajili nafasi hii Jehova. Baba mchungaji wako huyu Baba Daniel Jehova, leo ninapoenda kumdedicate mbele zako Mungu wangu na Baba yangu, ninapenda na Baba kumwanointi Baba kumuordain kwa mchungaji wako mahali hapa Jehova. Ninaomba Mungu wa baraka Baba, ufungue mbingu sasa katika jina la Yesu, ufungue anga yake sasa Jehova, inafungulisha mbingu, clear light heaven Jehova, ukaachilie upako wako sasa juu yake Jehova. Inakaribisha kibali Baba, hataweza kukutumikia bila kibali. Inakaribisha kibali chako sasa kishuke. Light heaven clear my Redeemer, light heaven clear Jehovah Master. Tiririsha upako wako sasa wa mafuta ya mbinguni, inapomweka ya duniani mweke ya mbinguni. Weka sampo sasa Jehova, weka sampo kwake sasa Baba, liandike jina lake mbinguni mahali umemwandika wachungaji. Bwana mama jeshi, kuanzia leo Baba hataitwa jina lake tena, hataitwa jina la mchungaji Jehova. Inaomba Bwana mama jeshi kupitia jina lako takatifu, ukamjaze na neema ya unyenyekevu, ukampatie neema Baba ya upole, ukampatie neema ya unyenyekevu.
Umpatie kibali Baba ya kuinuliwa. Inamwombea neema ya upole idumu ndani yake, inamwombea neema ya kibali idumu ndani yake, inamwombea Baba roho Baba Jehova ya kupenda kazi yako, inamwombea mjaze na utukufu wako leo, umujaze na nguvu za Roho Mtakatifu. Kuanzia leo ataanza kuombea watu, ataanza kukemea mapepo, ataanza kuangamiza kazi ya shetani. Inaomba ukamtie nguvu, weka ulimi wake moto, weka ulimi wake moto, weka ulimi wake moto. Anakwenda kukemea mapepo ya watu, anaombaombea watu magonjwa, magonjwa imtii na iondoke. Anapoombea watu baraka, baraka Baba watu wapokee. Inamwombea Bwana mama jeshi, inakataa Baba roho chafu ndani yake, Baba moto leo ushika wachungaji, roho za kujiinua ninaikemea isipatikane kwake, roho ya kiburi ninaiangamiza na moto isipatikane kwake, roho ya kuchoka na kazi yako, hiyo roho isimuguze Jehova, ama roho ya kukufa moyo na kazi yako, hiyo roho isimuguze Rabii. Inakemea kila roho yote Jehova ya kumpinga kwa kazi yako. Ninajua siku ya leo Rabii, mapepo itainuka level ingine, madola ya kuzimu itainuka level nyingine. Kuna jeshi sasa inatayarishwa na shetani ya kupambana na mchungaji huu. Siku moja Bwana, neno la Samueli linatuambia wakati Danieli alimwagiliwa, wakati Mungu wa baraka Jehova Baba, Mungu wa baraka Yosefu alimwagiliwa mafuta, na Daudi alipomwagiliwa mafuta, maandiko yanatuambia Wafilisti wakaamuka, kama hakuwa amemwagiliwa hawakuwa na shida na yeye. Ninajua kuna mapepo itainuka sasa ya kupiga na hata na bibi yake, ya kupiga na baba na watoto, ili Baba iwaletee aibu. Lakini Baba, ninakusihi mujaze na nguvu za Roho Mtakatifu za kupigana na mapepo. Badilisha hata ndoto zake kuanzia leo, mujaze na neema ya maono ya kumwongeleza usiku akilala, mujaze na neema ya maono, mfunulie anga yake sasa. Ondoa kila kuta za mapepo, vitambaa za mateko worshiper, ufunika anga za watu, zirarue sasa Baba, ziondoke sasa kwa anga yake, nafungulisha mbingu yake na itakiria yanzia leo Baba, akikuita Baba, wacha ombi lake lipenye likufikie. Inamuitishia kibali Baba, namwombea neema ya ufunuo zaidi wa neno. Huyu ni mwalimu wa neno Jehova, namwombea ufunuo wa neno zaidi. Anapofundisha watu Baba, hilo neno linafungwa watu, hilo neno linabadilisha watu. Inamwombea Jehova ujuzi wa kazi yako, mpatie hiyo kibali ya ujuzi wa kazi yako. Namwombea neema kuanzia leo, namwitishia jeshi la mbinguni na malaika wale ulinda wachungaji, ulima zeke, ulima mazaya. Inakaribisha jeshi la mbinguni na malaika Mikaeli kulinda na kupigania wachungaji. Muondolee tamaa zote za mwili, muondolee mbinu zote za shetani za kumupinga kwa kazi yako. Tunaiharibu na moto mbinu zote na tamaa zote za kumupinga kwa kazi ya Mungu, naiharibu na moto leo, naiharibu na moto leo. Na disconnect every evil spirit, every evil demon kwa anga yake imwachilie, na nena hata malaika wa kimbari ambarikiwe anapokutumikia, mpe mabiashara ya kufanya kwa jina la Yesu wa Nazareti. Naombea bibi na watoto Baba, maroho ya kufuata bibi na watoto, hiyo maroho nimeikataa Baba, isiwaguse. Zingira bibi na watoto wake Jehova, na ukuta wa moto Wazingire bibi na watoto wake mara ya pili na mara ya tatu. Jehova na ukuta wa moto atakainua mkono kupigana na yeye na nyumba yake, pigana na yeye. Atakayejaribu kuinua ombi la chafu, Baba pigana na yeye. Jehova, nimepanda neema na kibali umeweka ndani yangu, nimekiweka ndani yake, nimekiweka ndani yake. Muondole uchungaji wa kung'ang'ana, nimeufutilia mbali, nimekausha na kuondoa uchungaji wa kung'ang'ana ndani yake. Hiyo roho nimekataa Baba, imwashirie kila mipango ya shetani na pangoa, na muombea kutumikia kwa amani. Muondolee mataki za magonjwa yeye na nyumba yake Jehova, yote nimekataa, ishindwe niwaachilie. Bwana wa mabwana, muombea Baba na mjaze na neema ya unyenyekevu mkubwa anapotumika chini yangu, mpatie neema ya unyenyekevu mkubwa, mpatie neema ya kutii, asiwe baba mkaidi, awe baba wa kutii. Namwombea utiifu, namwombea utiifu, namwombea utiifu, namwombea upole Bwana, katika jina la Yesu. Wacha hata washirika wa mwige vile atatumika chini yangu, washirika wa mwige Bwana apendeke na watu, apendeke na anga na mchanga wa Githunguri, apendeke na anga na mchanga wa ikanisa hori mamazaya na mamazia, naomba apendeke na anga na mchanga, apendeke na watu atatumikia. Oh, namwombea kibali Mesaya, namwombea kibali apendeke, apendeke na wale watu atatumikia. Roho ya kuinukiwa na kudharauliwa, hiyo roho nimekataa Baba, isimuguse, akubalike na kila moja, akubalike na anga Jehova, akubalike mbele uso wako. Mimi wetu another level, vunja bomoa kuta zote za limitation za kumzuia asiinuke, ziangushe zote chini Baba. Ninamwombea kuanzia leo, ninamwitisha kibali chako Baba. Tangu akuja mahali hapa mimi hatujawahi kosana. Hata sasa mjalie neema ya kutii, kunyenyekea Jehova Baba, mimi na kuniheshimu mimi Jehova, ili Baba upate kumuinua. Ninamwombea Baba kuanzia leo Rabii, maisha yake na bibi na watoto yabadilike, yabadilike Baba, wapatie kibali mpaka ta maisha, wakutumike watu wamebarikiwa. Nimekataa uchungaji wa kung'ang'ana, nimekataa maisha ya kung'ang'ana. Kila nguvu za giza, kila maagano yote machafu ya kumfuata haitamguza huyu. Nimemfunika na maombi mimi baba yake, na hakuna pepo itamweza, hakuna uchawi itamweza, hakuna maombi machafu itamweza. Nimempatia kafa ya nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, ikiwa mimi hawaniwezi, hata yeye hakuna atakayemweza. Mfiche kwa damu ya Yesu, akutumikie Baba akiwa ameinuliwa. Alikuwa mpaka na gari, maisha ikaharibika, akauza. Mrudishie hiyo gari Baba, mrudishie kibali chote, mali yote ilienda imrudie. Asante maana ninajua utatenda. Asante, ninajua utatenda. Asante Yesu, najua umemuinua. Yesu, naomba umjaze na utukufu wako. Roho wa Mungu penya ndani yake, umpatie ufunuo wa neno, umweke maneno mazito kwa kinywa chake, umjaze na nguvu za Roho Mtakatifu za kuombea watu wakombolewe, watu wafunguliwe, watu wapone, watu wabarikiwe. Tenda, maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana, kwa jina la Yesu. Ninataka kurelease upako ndani yake Baba, katika jina la Yesu. Kabla nimwamwagilie mafuta, mwinue tena. Mungu wa baraka, ninaombea mafuta haya. Mafuta Baba nilichukua kwa baba yangu kitambo nikaiweka, maana kama nilivyokuomba nilikuwa nimemuanoint last week, last year Jehova. Hivyo Baba, naomba Mungu wa rehema, ninapenda kumwanoint, naomba mafuta kibali.
Ikajaza hii mafuta moto. Mikono yako yabadilishe kuanzia leo isiwe mikono ya kawaida tena. Akiwekela watu wapone, akiwekela watu wakombolewe, akiwekela watu wafunguliwe, akiwekela watu wabarikiwe. Baba, ninaomba kuanzia leo hii mafuta ninapoenda kumwanointi Jehova, umpatie hekima ya kazi yako, umpatie maarifa ya kazi yako, umpatie kibali cha kazi yako. Ninaomba Bwana nikiwa na imani Jehova ya kwamba huyu mchungaji atakuwa mchungaji mwaminifu kwa kazi yako Jehova, atakuwa mchungaji mtulivu na mchungaji mtiifu Jehova. Kuanzia leo nina imani Baba, hata kwa mtu wa kawaida tena. Leo ninaenda kumwanointi Jehova na kumweka jina jipya Jehova la Pastor Daniel Thuo Jehova. Hilo jina liandike mbinguni Jehova, Pastor Daniel Thuo Jehova. Baba, ninaenda kumwordain leo siku ya leo Baba, ukamtende mema na ukamuinue Jehova na ukamuinue Maridima kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Bwana. Mwachilie, mshikilie bibi yake, mshikilie. Baba, sasa ninaenda kumwordain kuanzia leo Baba awe mchungaji kwa nyumba hii yako chini ya madhabahu ya Jesus Winner Ministry Githunguri, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwachilie sasa. Leta bibi yake. Baba, ninaombea bibi yake kuanzia leo awe bibi mtulivu na mtiifu kwa bwana yake, awe bibi ambaye atakasimama na mchungaji huyu, awe bibi atasimama na kazi ya Mungu, awe bibi atapendeka na watoto, awe bibi atapendeka na kanisa. Baba, namuombe mfungue ajue kuomba zaidi ya vile alikuwa, maana saa hii anahitajika kuwa mtu mwombaji. Namuombea uzito wa kazi yako, namuombea kibali kwa nyumba yako hii, namuombea kibali mbele uso wako Bwana wa majeshi. Kuanzia leo Baba ukamuinue na zile kazi anafanya ukazipanue. Awe mtu anajua kusimama na kazi ya Mungu na awe mtiifu kwa kila jambo. Roho ya majivuno na kiburi isipatikane kwake. Roho hiyo nimeikataa na nimeilaani, isimuguze Baba. Umpe upole na utulivu Jehova, na umpatie kibali ya kunyenyekea kwa jina la Yesu. Kuja umshikilie, kuja umshikilie sasa. Leta mshikilie Baba, kuanzia leo dada huyu umuinue Jehova kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo mmepokea kabisa. Wainue sasa. Hata nyinyi mpokee hiyo mlewe na hiyo. Wainue kabisa. Haya, pasa mfanye hivi, hamisha hii kiti ya pasta iweke pale kwangu, tukae naye pale kabla tupanganishe. Sasa muweke kwa hiyo. Muweke kwa kiti chake hapa. Sasa songesha hiyo, weka hiyo yake hapo, muinue. Sasa ako sawa, peleke hapo. Haya, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wainue wote wawili. Baba, hata Baba namuombea tena, namuombea kibali zaidi, namuombea utukufu wako zaidi, namuombea neema zaidi, namuombea kibali zaidi. Baba, anapokuita msikie, anapoombea washirika hawa ulileta mikononi mwetu msikie. Bwana anapolilia wagonjwa wapone, anapolilia wafungwa wafunguliwe, anapoombea wale wamefinyika wainuliwe. Robo sheke horima mazaya roko mashaka horimazia sandara baboria sandara babozaya. Pokea nguvu za Mungu. Receive it now. Touch! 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 Pokea hiyo. Touch! Hata nyinyi kulieni hiyo neema, kulieni hiyo kibali. Jesus name. Ni huyu. Wainue sasa. Basi pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Kwa kazi ya Mungu. Kama wewe ni wa kubarikiwa, ubarikiwe. Kama ni waimbaji, uinuliwe kwa uimbaji. Kama ni wa kutumikia Mungu, utumikie Mungu. Amen. Na Mungu atatutenda mema. Haya, kuna kitu nimesema nilikuwa niseme ni Mungu.